So mimi nimemaliza mambo yangu mawili nilikuwa na nyinyi. Sasa turudi hii ya jukwaa. Sijui kama mmenielewa. Sasa wacha nirudi kwa mambo ya jukwaa la usalama ambayo nyinyi mlikujia, si ndio? Hii ingine ilikuwa ni mimi nimekujia. So okay, tumegawana katikati, si ndio? Mmekujia mambo yenu na mimi nimekuwa na yangu kidogo. Nimesema wacha niwaeleze. Nilikuwa nafuatilia kwa makini ile mazungumzo yote yalikuwa yanaendelea kwa jukwaa la usalama. Na mimi nataka niwapongeze Wakenya wote, wametoa maoni, bila ya vizuizi, bila ya kugawia ama kuogopa, kwa sababu nchi ni yetu na ni lazima tuishughulikie. Jambo ambalo ningependa kusema hapa, changamoto kubwa ambayo ilitokelezea pale ni vile waziri amesema, mambo ya madawa ya kulevya, maneno ya gender based violence na maneno ya wahuni na goons ambao wanahatarisha usalama katika taifa letu la Kenya, tukiwemo bandits pamoja na wale terrorists. Si ni kweli? So mapendekezo mlionipa, this is what government is going to do. Number one, nimeambia IG, tumekubaliana na huyu IG ya kwamba anti-narcotics unit, ile kitengo ambayo inapigana na madawa ya kulevya, mihadarati na hizo vitu zingine zote, tufanye hiyo kitengo iwe a formed up unit. Tuongeze officers ambao wako katika hiyo kitengo. Saa hizi tuko na officers 160. Tumekubaliana na IG hawa officers tuwaongeze mara tatu wawe officers 500. Leo wako na ofisi moja. Tumesema tumegawa nchi tuwe na ofisi 34. Na tufanye training. Keti, keti bwana IG. Na tufanye training ya hawa officers vile tumepigana na wale wakora wengine wote. Sasa hii itakuwa ni kupigana kufa kupona, kwa sababu tunawapoteza watoto wetu wengi. Mmesikia mama pale amesema watoto wetu wengi wamekuwa zombies, hawajielewi. Pombe ndio hiyo, madawa ndio hiyo. So tumekubaliana na IG ya kwamba hiyo anti-narcotics unit itakuwa revamped, tuta increase the numbers, tuta increase the footprint katika nchi, na sasa itakuwa inashughulika na kuhakikisha ya kwamba mambo ya kupigana na madawa ya kulevya is decentralized. Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya gender based violence, mesikia kina mama wanapigwa, nasikia siku hizi wazee pia wanapigwa na wengine huko katikati. So we must work together to make sure that Hiyo kazi tunafanya kwa pamoja, na tumekubaliana vile vile, mimi nitakuwa na mkutano mwezi huu wa Disemba na governors. Tumekubaliana ya kwamba county governments tutakubaliana vile leseni ya mahali ya alcohol, we must agree hiyo leseni vile itatolewa. We must have a different approach. Mumesikia kuna sehemu maduka ni chache kuliko mabaa. Sasa kama kuna town baa ni nyingi kuliko maduka, mahali ya kufanya biashara ni nyingi kuliko mahali ya ulevi, kutaendelea maneno yote kwa hiyo town kweli? So we must agree. Nikikutana na governors vile vile tutakubaliana kila county lazima wajenge rehabilitation center ili wale watu ambao tunawaokoa kutoka huko ulevi na madawa pia tuwafanyie rehabilitation. Tutaketi chini na wao, we are going to agree on how we are going to have at least a rehab facility in every county in the Republic of Kenya. Vile vile tumekubaliana ya kwamba ili kurahisisha kazi ya kumanage officers wetu, human capital, lazima tufanye digitization. Tufanye digitization ya records ya police, tufanye digitization ya records ya ngao, kila mtu tujue ako wapi. Tufanye digitization ya records ya wale watu wa NPRs, tufanye digitization ya OB, ili tutumie digitization to make sure that we increase our efficiency and we increase accountability. Na tumekubaliana ya kwamba kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet ya kufile report on a digital platform, ya kufile report kusema hii incident ilifanyika hapa, hii ilifanyika hapa, tulifanya hivi, tulifanya hivi, ilienda namna hii, so that we can have a national database and we can increase our response time, our response strategy. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana. Okay. Tasema hiyo. Ya tatu, tunajua ya kwamba wakati mlikuwa mna katika jukwaa la usalama, tuko na police stations ambazo hazijajengwa. Police stations zingine ziko mbali, hata chief akiwa na shughuli kujaribu kusafirisha watu kutoka hapa kwenda pale inakuwa mbali. So tumekubaliana ya kwamba tutajenga police stations in the next 2 years 900. 900 police stations. Kupitia kwa program yetu ya housing tutajenga 300. Nitaketi chini na wabunge na watu wa bunge wako hapa. Yes, Bwana Chairman, kutoka NGCDF tujenge police stations, sheria inakubali, mtusaidie kujenga police stations 300, na pia national government kupitia kwa interior tutajenga police stations 300 ya kusaidia hiyo kazi. Na vile vile tuko na units Ili kuincrease efficiency, kuna police, kuna sub counties ambazo zilitangazwa, kuna zingine mumeomba, kuna locations mumeomba, kuna divisions mumeomba, kuna sub locations ambazo wananchi wameuliza. Tumekubaliana ya kwamba in the next year, one year, in the next one year tuta operationalize 24 sub counties, tuta operationalize 88 divisions, tuta operationalize 318 locations na 675 sub-locations. Ndio tuhakikishe kwamba utendakazi wa serikali, huduma ya serikali kwa wananchi inapelekwa chini mahali karibu na wananchi wenyewe. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba askari wetu, polisi wengi wanaishi katika makao ambayo hayafai, wanaishi unihats. Nilikuwa jana kule Embakasi, nikaenda kuhamisha familia moja kutoka Unihut, walikuwa wanaishi hapo, kwenye nyumba mpya tumejenga. Tumekubali kama serikali ya kwamba tutajenga nyumba 17,500 katika awamu ya kwanza in the next one year for all our security personnel, wakiwemo watu wetu wa prisons, wakiwemo watu wetu wa polisi. Wakati mlikuwa katika mambo ya jukwaa la usalama, kuna mama mmoja mmesikia amesema pale kwamba chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Alitoka tu ile kazi alikuwa anafanya, amekuwa chief hapo, ameendelea na kazi, no training, no promotion, nothing. So wakati hiyo mambo ilifika kwangu, niliambia waziri tutafute pesa mara moja, wale chiefs na assistants wote ambao walikuwa hawajakuwa trained wamekuwa trained, wa mwisho walitoka jana wakati nilienda pass out yao ya jana. Na sasa hawa wote ambao walipatiwa training na wale wote ambao hawajafanyiwa promotion, everybody is going to be promoted one rank. Ndio. Effective when, waziri? Okay. Tutaweka pesa ya hiyo kazi yote katika budget yetu so that kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kila mtu apande rangi yake. So wale mligraduate jana na wale wameenda course wote pia mutapandishwa vyeo. Tumekubaliana vile vile askari wote wale ni constables, kama mtu amefikisha miaka 50 na bado yeye ni constable, wote hawa wakuwe promoted, kwa sababu sasa miaka imesonga, waende nyumbani at least na kakitu, wasipotelee hapo katikati. Na vile vile on the other ranks tumekubaliana, nimetoa taarifa, we have agreed on all the other ranks, we have agreed on also how they are going to be promoted. Tumekubaliana vile vile, mmesikia pale watu wanasema mtu anakuwa transferred leo kutoka hapa kwenda pale, anaenda na watoto, kabla hajatafutia shule anapokuwa promoted anaenda kwa na ile. So tumekubaliana ya kwamba hakuna promotion itafanyika within a year. Transfer. Hakuna mtu atatolewa hapa na kwenda pale kwa sababu wengi wako na watoto. Tutahakikisha kwamba hiyo transfer is sensitive to the social arrangements of the officers. Tumekubaliana vile vile hakuna officer atafanya kazi in an operation area for more than 3 years. Namna hiyo tumekubaliana vile vile wale askari wamefikisha miaka 50 waanze kupelekwa mahali karibu na nyumbani. Safari ya kwenda nyumbani imeanza, lakini sio kwamba waende wazembee huko, waende wachunge maneno kae mzuri. Sawa sawa. Tumesikia pale askari na viongozi wanasema hatuna magari. Mmesikia kuna ACC moja hapo amepelekwa na motorbike kufika mahali fulani serikali ikaanguka. So waziri, sasa tununue gari 3,000. Tumekubaliana. Najua tuko na budget ya magari 1,200, lakini tutakutafutia pesa tujaze magari 3,000. Na tutakubaliana vile hiyo magari haitakuwa inakosa mafuta. Sababu umesikia mtu hapo anasema hii gari naambiwa enda lete mafuta. Mafuta iko ni 450 liters. Akienda kurudi ile mafuta alikuwa anaendea imeisha. Si namna hiyo? Tutakubaliana. Tuko na electric vehicles sasa ambazo tuko nazo inaweza kufanya hiyo kazi. So tutanunua ile magari inatumia stima. Ndio tuache kusumbuana na hii na mafuta. So we have electric vehicles. Waziri, those are my instructions. Endeni mtafute electric vehicles tununulie hii watu. Kila mtu jioni anacharge gari yake hapo, kesho anaendelea na kazi. Hakuna haja ya kwenda kuzurura kutafuta mafuta. Badala ya kuzurura kwenda kutafuta mafuta, aendelee na kazi. Tumeelewana? Yes. And nilikuwa nimewaeleza zamani, fanyeni hiyo kazi. Tumekubaliana vile vile ya kwamba wananchi walipendekeza ya kwamba mahali ya kutafuta birth certificate, kutafuta death certificate iko mbali kwa wananchi wengi. Saa hizi Kenya tuko na civil registration offices 174. I have instructed the ministry within the next 6 months to have 400 offices in Kenya. At least kila sub-county na kuteremka chini tuwe na civil registries. Tumekubaliana namba 8 kwa mambo ya correctional services. Tuko na sheria, Mheshimiwa Tongoyo, tuko na sheria na policy ya correctional services. Oh, ni Murugara, eh? Oh, Murugara. Correctional services, bill and policy, probation, bill and policy. We want you to complete this in the next 4 months so that we can have a clear policy direction. Tusaidie magereza na wale watu wote wanafanya kazi katika sekta hiyo. We had them speak about them hapo. Vile vile tumekuwa na matatizo na registration ya inmates. So my instructions are that all inmates must be registered in SHA. Ndio wakiwa wagonjwa wanatibiwa bila ya matatizo yoyote. Wafungwa wote wasajiliwe kwa SHA, serikali tutawalipia. Ndio tuhakikisha kwamba wote wanasonga huko. Chiefs wako hapa.
Mbali na promotion yenu, mbali na promotion ya assistant chiefs ambayo tumekubaliana, pia tumekubaliana ile mambo yenu ya authority to incur expenditure. Na mimi nataka waziri akuje hapa aeleze mwenyewe. Ngojea tu. Akuje aeleze. Si ndio? Kuja aeleze. Ndio asipofanya hivyo mimi nichukue nyundo. Lakini kuna watu chini yenu wanawasaidia. Si ndio? Kuna watu chini yenu wanawasaidia. Wanaitwa Village Administration Elders. Si ndio? Wale ndio watu wa nyumba kumi na wale wengine. Si ndio? Wale village elders wanawasaidia kwa hiyo kazi. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu tunaamini bottom up, hata hawa ndio wako bottom zaidi. So nimekubali ya kwamba hawa village elders kwanza wote wapatiwe vitambulisho, wasajiliwe, watambulike kama ni watu wanaotufanyia kazi. Alafu tuwapatie stipend, Pesa kidogo ya, kwa sababu ni watu wa kijiji hapo wanahangaika hangaika hapo kijiji, airtime sijui nini, kuripoti hii kuripoti ile. Nimeambia waziri kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, kwa sababu sasa ndio tutapanga budget ya kuwalipa shilingi 3,000 kila mwezi hawa village elders. Nasikia ni watu 106,000 katika kila sehemu. Alafu tutapangana na wao tukisonga mbele, ndio waweze kuwasaidia katika ile kazi mnayofanya. Jambo la 10 tumekubaliana ni mambo ya National Government Administrative Police Unit. Tumesikia ya kwamba kule kwenye vijiji kuna watu wahuni wanabeba panga, wanabeba visu, wanabeba silaha. Chief akienda huko wanapiga chief, wanapiga assistant chief, wanalete fujo, wanaumiza wananchi, wanalete maafa. So nimeambia IG tuanzishe National Government Administration Police Unit to operationalize, na askari wa kwanza 1860 wakuwe deployed. Tunaelewana? Ndio wasaidiane na machiefs kule mashinani kuhakikisha ya kwamba wale watu wanapika pombe, chief akienda pale na wako na kisirani na wako na fujo, tuhakikisha kwamba kuna askari wa kuwashughulikia, si ndio? So na tutazidi, let us start there Bwana IG, alafu polepole tutakuwa tunaongeza mpaka tuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya wamepata askari hawa wa National Government Administration Police Unit. Tumekubaliana? Kuna mambo mawili ya mwisho. Hiyo ya village elders nimemaliza. Hii ya AIE Mimi nataka waziri kuja aeleze. Waziri, hebu eleza hawa watu hii.
Your Excellency, all these chiefs watakuambia, wakati tulikuwa mkutano na hawa, nilikuwa nawaambia chief, ukienda baraza na uulizwe swali, usiwahi sema "I don't know." So tulikubaliana hivyo? Nikawaambia ukiulizwa swali SHA ni nini ama housing ni nini, mwambia mtu kuna consultation kidogo niko na DCC, in the next meeting nitakuja kueleza. Alafu nikawaambia unaenda Google unatafuta speech ya rais, unasikiza, ikiisha unakuja kueleza mambo ya SHA. Vile tumesikia rais leo, hiyo ni ukweli ama sio ukweli? Mmechukua notes? Sasa mkifika village mnaongea vile aliongea, mpaka raia washangaa, "Hey, hii chief ni mkali namna gani ama assistant chief?" Kwa hivyo we want to thank you, Your Excellency. While you came to speak, you had asked us na Raymond, PS, to look at the figures and consult Treasury. We have agreed, Your Excellency, that to start with, kwa hii rangi ya chiefs na assistant chiefs, AIE will be improved in every quarter by 15,000 shillings. So, alafu, because Treasury could not have done the other maths, Your Excellency, we will report on the ACCs na DCCs kwenda juu. Finally, Your Excellency, you had, I know you have this in your notes, lakini usisahau ile maneno ya, unajua hapa hawa watu wakienda kwa wakiwa assistant chief, although you have already directed us, so we are implementing. Wakati advertisement na vacancy ikitokea na mtu ni assistant chief na ako na qualification, hakuna haja kutoa mtu nje na kuna assistant chief ako kwa hiyo ofisi. So sio maneno yangu, rais alikuwa ameshatuambia. I'm just helping him to pass that message ifikie kwenu. Pia rais ametuambia, because there are vacancies that have come up, rais ametuambia ya kwamba wakati tutatangaza mambo ya kuwa DO ama ACC, priority na slots ya chiefs iwekwe mahali kuhakikisha kwamba we get some of the qualified chiefs wakuja kwenda juu. With those, I think that's my own responsibility, Your Excellency. Thank you very much.
Haya. So nafikiri mumesikia vizuri. Nimeambiwa na hao watu wa interior, niliwaambia waongee na watu wa treasury. Hatutaki kusema kitu ambayo kesho inaweza kutuletea kelele na watu wa kuhesabu pesa huko. So nafikiri tumekubaliana vile waziri ameongezea kusema ya kwamba nafasi ikipatikana hapo mbele, tunasema wale watu wako na experience tayari watapata. Tutalete pia vijana pia wanao graduate kutoka university watakuwa na nafasi zao, lakini hata nyinyi mtakuwa na nafasi yenu, ndio tuweze kuambatanisha kila mtu na hiyo kazi. So mimi nafikiri haya ndio mambo ya muhimu mumesema, lakini mtaona katika ile directive nimetoa kwa wizara, it will contain more things that contain vitu nyingi ya transfers ya nini ya nini ambaye ingechukua muda mrefu, lakini they will all be captured in the instructions to the ministry. Ile maneno yote mmesema, we have captured all of them, iko ndani ya report na iko katika maagizo yangu kwa wizara vile wataendesha haya maneno mbele.
So we will capture all those other things na tutasonga mbele kwa pamoja. Mimi vile vile nataka nimalizie kwa kusema nawashukuru sana kwa kuchukua muda wenu. Najua mmetoka mbali, si ndio? Mmechukua muda wenu kuja kunitembelea, mmechukua muda wenu kunisikiza. Na mapenzi ya Mungu, nikipata nafasi ingine tena nitawaita, si ndio? Si ndio? Na unajua kawaida katika mkutano kama hii tunafanya mkutano bila vyombo vya habari nini nini, lakini tulisema leo wakuje ndio wajue hakuna kitu tunafanya hapa ya kufichana, si ndio? Hawa ni viongozi wa Kenya, hawa ni watu wazima, hawa ni officers wa serikali, and we want to be transparent about what we are doing, about where we are going, and we have everything to benefit by working together. Pia ile maneno yote nimezungumza hapa ya strategic direction ya nchi, nitatuma barua yangu na maelezo hiyo yote kwa each and every one of you. Najua hamukupata nafasi ya kuandika notes, si ndio? Sasa kwa sababu hamkuandika notes, nitawaandikia hiyo notes na niwatumie, si ndio? Ndio muwe mnafuatilia na mnaeleza wananchi pia. Yes, unakaa kama unakaa chonjo, unakaa kabisa, unaambia maneno inakaa namna hii, Singapore tunaenda namna hii, maneno ama namna gani? Namna hiyo, kwa sababu nyinyi ndio officers wa ofisi yangu ya rais pale mashinani. Kwa hivyo otherwise nimeshukuru sana. I hope mulifika hapa mapema, mulikunywa chai ama mulipata breakfast? Mulipata breakfast? Oh, very good. Unajua kuna watu hii Kenya wako na tabia mbaya sana. Mtu akitembelea mwingine anasema angalia huyu alipeleka tumbo yake huko. Eh? Sasa nafikiri mulikuja na tumbo zenu. Mumekula kitu. Hata mimi natembeanga na yangu. Nikienda anywhere, nikipata kitu ya kukula mimi naweka. Ama namna gani? Na hata hawa watu ambao wanatuambia mambo ya tumbo ni watu bure. Kwa sababu mimi nataka niulize nyinyi, kuna mtu anatoka nyumbani kwake bila tumbo? Eh? Si wewe unatembea, kila mtu anatembea na yake. Mtu ukipata kitu ya kukula si unakula? Yes. So nimeshukuru sana mmepata breakfast, na pia mtarudi nyumbani msalimie watoto wenu, msalimie familia zenu, si ndio? Na msalimie kata zenu, your locations, your sub-locations. Na watuma na salamu. Na watuma na salamu. Mwambie tulikuwa na rais ametutuma na salamu zenu, si ndio? Na tumekubaliana hivi, tumekubaliana hivi, tumekubaliana hivi, mambo ya SHA, mambo ya elimu, mambo ya nini. Nyinyi mjue ya kwamba you are the coordinators. Yale mambo yote nimesema, mambo ya elimu ni nyinyi. Make sure chief, assistant chief, ward yako hakuna mtoto hajaenda shule. Make sure watoto wote. Na unajua sheria ya Kenya ya sasa inasema ni hatia kwa mzazi kutompeleka mtoto shule. Make sure. Mambo ya kupasha tohara watoto, wewe kama chief usikubali wasichana wetu wafanyiwe maneno huko ati kwa sababu ya sijui nini nini. Hapana, watoto waende shule. Nyinyi mnanielewa? Maneno ya SHA, wewe uhakikishe Watu wote wameelezwa vizuri. Wewe utafute information, hata kama imekosa kidogo, tafuta information, eleza watu yako ndio wajue mpango ya serikali. Na wauliza vile vile hata serikali ya county kama wako na programs yao pia muwasaidie kusukuma programs. Bora ile program yeyote ya serikali inayofaidi wananchi wetu, let us support every program that benefits the people. Ni mnanielewa? Mambo ya pombe mmesikia. Wewe kama chief, make sure kijiji yako isiwe ni kiwanja ya pombe. Fanya mbinu juu chini, eh? Maneno hii ya uhalifu, tuko na shida kubwa hiyo Meru, hiyo area hiyo Meru pamoja na Isiolo, tuko na shida kubwa boundary ya Kuria na hapo pamoja na Narok hapo iko shida. Wewe chief usikubali sehemu yako iwe kiwanja ya watu kupigana, watu kuharibu mali, watu kuendesha ukabila. You must make sure we work with the other agencies to make sure that tuko na usalama ya kutosha Kenya. So mimi nawatakia heri. Najua bado mnaenda mbali. Wacha nimalizie hapo kwa siku ya leo. Niwatakie Krismasi njema, niwatakie mwaka mpya wenye mafanikio makubwa, na pia nitatoa mwelekezo kwa we need to institutionalize so that kila baada ya muda fulani tunarudi tena tunarekebishana, tunajua, tunasema hii imefanyika, hii bado, hii inataka ibadilishwe, hii irekebishwe, namna hiyo ndio tuendelee na kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha katika taifa letu. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Unajua, kasi ya usalama ni jukumu la kwanza la kiongozi wa nchi na serikali, si namna hiyo? Na hiyo kazi mimi siwezi kufanya peke yangu, lakini tukishirikiana na nyinyi tutaweza kufanikiwa na tutaweza kufaulu. Kwa hivyo nawaomba munisaidie hiyo kazi kule mashinani, tuhakikishe ya kwamba wananchi wako na usalama, wafanye biashara, waendeshe kilimo, wasomeshe watoto na tuzalishe uchumi, tuinue taifa letu la Kenya. Asanteni sana, nawapenda na waheshimu. Mungu awabariki na tutaonana tena. God bless you. Thank you very much.